Mara baada ya kelele zinazoendelea huko mitandaoni, hatimaye klabu ya Yanga imejitokeza hadharani kujibu kile ambacho kinachoendelea mara baada ya timu hiyo kuchangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi. Leo kupitia akaunti ya Instagram kwenye kurasa za Young Africans imetuma barua kwa umma Agosti 14, 2025. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu mchango wa shilingi milioni 100 uliotolewa kwa Chama cha Mapinduzi siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2025. Mchango ule uliotolewa na taasisi ya GSM Foundation iliyo chini ya mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Gharib Said Mohamed, na sio kupitia hela za wanachama au kutoka kwenye mfuko wa klabu kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato. GSM Foundation imekuwa ikishirikiana na klabu ya Yanga kwa kipindi cha miaka mitatu kutoa fedha na misaada kwa jamii na makundi mbalimbali ndani na nje ya mipaka Tanzania. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuomba radhi kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu kwa usumbufu wowote uliojitokeza kupitia sintofahamu hii. Daima mbele, nyuma mwiko. Imetolewa na Andre Mtine, afisa mtendaji mkuu, leo tarehe 14 mwezi wa 8 2025. Young Africans imeamua kuchukua hatua hiyo mara baada ya siku chache kwa kile ambacho kinachoendelea huko mitandaoni na kwenye page za Yanga mara baada ya wananchi kuanza kucomment na kuzungumzia suala hilo la timu hiyo kuchangia shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi. Hizi ripoti za sports, mimi ni Tuesday.